Habari zenu wa Tanzania.
Wewe zombi haujui.
Hivi tunaanzia wapi? Yaani haya, wana CCM, sogeni hapa. Tanzania nzima sogeni hapa tuongee. Nivute kiti vizuri nikae. Haya, ndugu zangu. Oh, haya, guys. I think mpaka hapa hivi huko CCM, mimi nauliza tu, huko CCM bado kuna watu wanasema Oktoba wanatiki? Au sasa hivi nchi nzima tunadai reforms? Au sasa hivi nchi nzima tunasema no reforms no election? Leo wana CCM mmeoneshwa CCM ina wenyewe. Ina wenyewe. Na wenyewe ni Jakaya Kikwete na familia yake na Samia Suluhu na familia yake. Nyinyi wana CCM wengine mmeking'ang'ania chama, mnang'ang'ania. Mnachokifanya ni kwamba mnawasindikiza tu wenzenu kwenye utajiri. Yani kwa kifupi, sasa hivi mtu ambaye bado unashabikia CCM baada ya leo, mtu ambaye bado unashabikia CCM, yani wewe ni kama tahira. Yani una utahira fulani hivi kwenye akili. Yani kama jambo lilofanyika leo halijakufanya wewe uanze ukiquestion chama chako, uquestion integrity ya chama cha CCM, yani uquestion chama cha CCM kinaenda wapi, na kwamba reforms zinatakiwa nchi nzima. Nchi nzima tunataka reforms. Hiki ndo chama kilichoshikilia madaraka ya nchi. Imagine chama hiki hakina haki, yani uchaguzi wao wenyewe umebakwa. Je, huku taifa tunaenda wapi? Huku kwenye nchi, kwenye uchaguzi mkuu tunaenda wapi? Kama hiki chama kilichoshika madaraka ndani ya chama chake hali ndio hii. Ndugu zangu, mmeona Ridhiwani mgombea pekee, mama yake mgombea pekee, kina Kikeke pita, kina Bashite pita, kina nani pita. Ah, jamani, January Makamba katwa. Hii yote yani ni ile wanaangalia nani yani hapa kwenye kugombea urais baadaye. Ndugu zangu wa Tanzania, kilichofanyika leo nchi nzima, hata kama sio mwana CCM inabidi upate wasiwasi, sababu hii ni trailer tunaonyeshwa kinachoenda kufanyika kwenye uchaguzi mkuu. Yaani ni kwamba kilichofanyika CCM leo, yaani uchaguzi mkuu unaenda kuwa 100% worse kama Watanzania sasa hivi tusipoacha uoga, tusipoacha kuogopa polisi, sijui virungu, sijui nini. Lazima tuache kuogopa ndugu zangu. Kingine sasa niwaambie ambacho kinaenda kutokea. Haya majina ambayo yamepitishwa na kina Samia kwenda kupigiwa kura na wanachama. Sasa baada ya pale yale majina sasa sio kama ndio itakuwa automatic kwamba atakayepigiwa kura pale na wanachama akashinda wenzie wote ndio mshindi. Hapana. Yale majina tena yanarudishwa tena kwa kina Samia. Kwenye kamati kuu huko yanarudishwa tena. Alafu kutokana na katiba yao bado Samia ana power. Yaani hata kama mtu ndo mshindi wa kwanza kwenye zile kura, mshindi wa pili, Samia bado ana power ya kuchagua mtu wao pale. Unaona? Yaani haijalishi huko wanachama mmemchagua nani, bado Samia ana uwezo wa kwenda sasa kuchagua tena pale. Yaani akamwacha mshindi wa kwanza, akamchukua watano, akamchukua watatu, akamchukua wa pili. Hivyo yani kwa kifupi, CCM uchaguzi umebaki, hakuna uchaguzi. Hakuna uchaguzi. Wale wajumbe wa chini wa ngazi za chini hawana power yoyote, ni mavi matupu, wanapoteza muda. Yaani sasa hivi kwa kifupi, sasa hivi wabunge wa chama cha CCM wanachaguliwa na rais. Mnajua hii hatari yake nini? Hatari yake ni kwamba hakuna mbunge anaweza akaenda pale akaenda kupambania wananchi.
Inabidi mbunge akifika bungeni ampambanie rais ili aweze kuchaguliwa tena kwenye uchaguzi ujao. Watanzania tumekwisha, tumekwisha. Jakaya Kikwete na Samia, he, wanataka kutunyonya mpaka damu. Tunaenda kufa ndugu zangu, tupambane. He. Imebidi nirudie tena hii issue ya Watanzania kwenda kwenye mikutano ya Samia kwa ajili ya chakula cha bure au kupewa shilingi 1,000, sio shilingi 2,000.
Wewe zombi haujui.
Imebidi niirudie kwa sababu hii issue ni sensitive. Na sasa hivi CCM, Samia sasa hivi yuko desperate, maji ya shingo. Kwa hiyo kapania wiki ijayo kujaza ile mikutano ili kuonesha kwamba Watanzania bado wako naye. Kwa hiyo watatoa hela wanazoweza kutoa, watafanya chochote ili kuonesha kilichopo kwenye mitandao sicho. Kwa hiyo Mtanzania yoyote ambaye wiki ijayo utaenda kwenye mkutano wa Samia, especially wale ambao mnajiambia kwamba tunaenda kuwachora tu, hatuko naye, au mimi naenda kula chakula, we jua hauendi kumchora Samia, ndo anakuchora. Samia anachokitaka sasa hivi na CCM ni kuonesha nyomi. Kwa hiyo haijalishi wewe umeenda pale kwa sababu gani, wapendi, umewapenda, picha zako tayari zitapigwa, video zitakuja kuletwa huku na kina Msigwa, zitakuja kuletwa huku. Yani wanazitafuta hizi picha, hizi video wiki ijayo kuja kuonesha kwamba kilichopo kwenye mitandao sio cha kweli. Kwa hiyo wewe usikubali kuwa mmoja wa hao watu watakaotumika wiki ijayo. Alafu sasa nimeambiwa wakienda kwenye hiyo mikutano, hiko chakula sasa wanapita mara moja, wanapigwa stamp ili asirudie tena kula. Yaani hata sio chakula cha kushiba kweli. Wewe jiulize, wewe Mtanzania kweli unaenda kuuza nchi yako, unaenda kuuza utu wako, unaenda kuuza future yako wewe mwenyewe, unaenda kuuza maisha yako wewe mwenyewe na mtoto wako kwa ajili ya chakula cha bure, kisahani, sahani moja ya chakula. Ukitoka hapo unaenda kunya, kama sio kuharisha kabisa. Jamani, ni hivi, mkiaona yale magari ya Samia yanakuja kubeba watu kwenye maeneo yenu, piga ukunga, uwe piga ukunga, wauaji wamekuja kuchukua watu, pigeni ukunga. Na ukiona mtu anataka kupanda yale magari, muulize sababu yako ni nini. Kama ni chakula, hebu msaidie, mpe iko chakula ili asiende. Ongeeni na watu. Imagine sasa hivi nchi nzima tukisusia hii mikutano ya CCM, mikutano ya Samia, tutakuwa tumepiga hatua kubwa kiasi gani? Maana sasa ndio itaonesha kilichopo mitandaoni kipo kwenye ground. Kwa sababu sasa hivi Samia anahangaika kuonesha kwamba kilichopo mitandaoni sicho kilichopo kwenye ground. Kila mnapokwenda, yani kila mnapokwenda kwenye mikutano yenu, inabidi Watanzania mjiulize, kwa nini CCM wanahangaika, wana invest, wanatoa hela nyingi kwenye kuhakikisha mikutano yao inajaa watu? Inabidi mjiulize hiko kitu. Kwa nini wanatoa hela? Kwa nini wanaweka mavyakula? Kwa nini wanatuma magari sehemu zote? Hivi unajua ile operation tu ya kufata watu huko kuwaleta ni mabilioni mangapi yanayotumika? Kwa nini wanafanya hicho kitu? Kwa nini wanatumia hela nyingi kuweka wasanii kuperform kwenye mikutano yao? Wale kina Nandy kuperform mikutano ya CCM wanalipwa 50 million kuperform. Wewe unadhani kwa nini wanatoa zile hela? CCM nadhani ni wajinga. Wanajua wakishatoa zile hela kumleta msanii pale, wakileta yale magari pale, kufanya nini? Mkajaa kwenye mikutano yao, whether mwapigie kura msiwapigie, ila ile nyomi inakuja pale wanaitumia kuhalalisha kusema wameshinda uchaguzi. Nyie kutokea kwenye mikutano yenu, yani wewe ukishatokea kwenye mikutano yao, nyinyi kutokea pale ni sawa sana kama mmewapigia kura. Yani kwa hii tume ya uchaguzi tulionayo, hii tume haiangalii kura za hivi. Wanaangalia mkienda kwenye mikutano yao, basi nyinyi mnawataka. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho inabidi Watanzania tuamke, tuamke. Yaani wewe ukimwona mtu Ndani kwenu kuna nyumba ya kupanga sio wapi, anaenda kwenye mkutano wa CCM. Ongea naye, mwambie, muulize kwa nini unaenda kuuza nchi, kwa nini unafanya hivi, why unaenda eh? Watu ambao labda tuwaelewe, labda ni watumishi wa umma, kwa sababu hawa Samia anawatishia kuwafukuza kazi kama wasipoenda, wanaambiwa waenda kuchukuliwa roko kule kwenye ile mikutano, so wale lazima waende eh? Lakini wewe unaenda kufanya nini? Tuelimishane, tuelimishane. Yaani ni hivi, ni lazima kilichopo mitandaoni kionekane kwenye ground, ndo hawa watu watarudi nyuma, watatuelewa. Ila kama kwenye mitandao vita ni hii, alafu kwenye ground wakiweka tu chakula na magari wanajaza watu, hamna kitu. Imagine sasa hivi mikutano ya Samia ianze kuwa pale inawatumia mbili, yaani hata watu 200 hawafiki, kuna watumia. Si tumeshinda, si tumemshinda. Tuache kwenda kwenye mikutano yao kwa vitu vya kipuuzi. Sijui msanii ana perform, sijui kuna chakula. Hamna chakula chenyewe, mnapigwa muhuri ili